Kuitatua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tumefika hapo wilayani kwako, bahati nzuri mkutano umefanyika hapa. Nina mambo kama mawili matatu ya kuongelea. Kwanza, ndugu zangu wafugaji, tumebaki nyuma kwa muda mrefu, na kubaki nyuma na kutokuwa na maendeleo, lakini Mheshimiwa Samia Dokta, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, kwa kweli ametusaidia sana, na naomba kabisa iingie kwenye rekodi. Kwa mwaka huu tu, mwaka 25, mwaka huu bila kusema mengine, ametupa kiasi cha shilingi bilioni 69 kwa ajili ya kuhakikisha mifugo yetu inachanjwa na kutambuliwa nchi nzima, na ametoa vishikwambi kwa ajili ya wale mifugo wote wanaochanja wasajiliwe, iingie kwenye kumbukumbu. Lakini ametoa mapikipiki kwa ajili ya kuhakikisha maafisa wetu wa mifugo wanawafikia huko. Nimesikia sijui Genda Genda huko, sijui nasikia karibu kilomita 100. Wametoa mapikipiki kuhakikisha maafisa wetu wa mifugo wanafikia wafugaji maeneo waliopo. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais ameendelea kutubeba sana. Kwa muda wa miaka 4 ameweza kutujengea majosho 754 katika halmashauri 184 zenye thamani ya shilingi bilioni 16. Lakini ametupa madawa ya kuogeshea mifugo lita 254,000 katika halmashauri 184 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.6. Lakini ametupa madume bora katika halmashauri 8. Sasa tumekuja kuambieni wafugaji, sasa ni muda wa kazi, sio muda wa kulala. Na mmeona nyinyi wenyewe mkuu wenu wa wilaya amehakikisha yale tuliyokubaliana Bariadi sasa yanaingia kwenye utekelezaji. Sasa naombeni nyinyi msije mkao mzigo kwa serikali. Sisi wafugaji, mimi natoka jamii za kifugaji, mimi ni mfugaji tena mkubwa, sio mdogo. Wakati mwingine wafugaji huwa tunakuwa na uzembe na kutoshiriki katika shughuli za maendeleo. Sasa niwaambieni, mimi kijana wenu umenipa nafasi hii, na nilipoingia nikawaambia wenzangu, kitu cha kwanza, sitaki wanaharakati kwenye shughuli za wafugaji. Tukifanya masuala ya wanaharakati kwa wafugaji, tutawaumizeni ninyi. Kwa hiyo lazima tuungane na serikali iliyoko madarakani, tuwaambie mahitaji yetu ili kusudi serikali iweze kuyafanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema hapa kwamba juzi mwenyekiti wenu wa mkoa alikuja kwenye kongamano kubwa la wafugaji kule mkoani Simiyu. Kwa mara ya kwanza toka nchi hii ipate uhuru, tumepata fursa ya kukutana na rais wafugaji kuzungumzia masuala yanayohusu sekta ya mifugo. Na hata kabla hatujaingia kwenye ule mkutano mkubwa, niliweza kupata fursa ya kuzungumza naye, mimi, yeye na makatibu wake wawili, watu wanne tu. Kwanza mimi nilipata shida kidogo kukutana na president, sio kazi ndogo. Akaniambia, naomba uniambie wafugaji wanahitaji nini, na mimi nikamweleza Mheshimiwa Rais, nikamwambia wafugaji wanataka mambo makuu matatu. Kwanza, tupate chanjo ya mifugo. Jambo la pili, maeneo ya wafugaji yapimwe na kumilikishwa kwa wafugaji, na jambo la tatu, wafugaji wanahitaji maji. Basi hayo ndio mambo ya msingi. Akaniambia hiyo tutafanya, na bahati nzuri kwenye mkutano wake wa hadhara pale Simiyu akasema hayo yote yatakwenda kutekelezwa. Na bahati nzuri waziri wa maji ndugu yetu Aweso kwa muda mrefu ameshakubaliana na waziri wa mifugo pamoja na waziri wa kilimo, hata mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja mji wa Dodoma pamoja na Tabora, pale ambapo kuna BP ya maji wanaweka mabirika ya kunyweshea mifugo yetu. Na hiyo sio kwamba kwa kanda ya ziwa tu, ni maeneo yote ya nchi nzima. Pale ambapo kuna miradi mikubwa ya maji, na sisi wafugaji, mawaziri wetu wamekubaliana waweke ma-BP ya kunyweshea mifugo, iwe kwenye marambo, iwe ni maji yaliyochimbwa kwa chini kwa drilling, hayo yote yanafanyika. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ni muda mwafaka tuungane na serikali yetu, na sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, tuhakikishe wabunge wetu, rais wetu na madiwani wanapata kura nyingi za kishindo, ili sasa sisi wafugaji tuwaambie serikali, jamani, sisi tuliwapa kura nyingi sana, sasa tunaomba yale ambayo tuliwaomba, hebu mtufanyieni.
Hapo vipi? Si ni sawa? Na ndio maana nimekuja hapa, na bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema tarehe 29 rais atakuwa hapa. Ninaombeni wafugaji mjitokeze kwa haya ambayo DC amewafanyia, mjitokezeni. Na afisa mifugo na kuomba mtu wa mifugo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mimi kwa niaba yenu nimemhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutakupa kura nyingi, na kila unapokwenda wafugaji watakulaki na shughuli zote tutaungana serikali kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Kwa hiyo niwaombee na nimemwomba afisa mifugo na mkuu wa wilaya tarehe 28, 29 tusimamishe kidogo shughuli za
Jana hapa nendeni tushike naye, leo tuko naye hapa, sio jambo dogo. Alikuwa Pemba, amekuja kuja Unguja na atakuja hapa. Lakini ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii sana kuwapongeza, na naomba wilaya zingine ambazo watu wao ni wachache wajaje hapa waungane. Mimi kama katibu wa kanda napenda tukiungana kwa pamoja ndio sauti yetu. Ili nisipoteze muda, niwatambulishe wazee wangu tuliofuatana nao pamoja. Kuna mmoja MC ameamua kumtambulisha kwa sababu ulikuwa ni mji wetu umekaa siku 3. Simama, punga mkono. Chanjo na utambuzi wa mifugo. Tunashukuru tumepata, tunataka wafugaji mtoe mifugo kwa namna yoyote bila kuficha. Chama chetu tumemwahidi Mheshimiwa Rais, mwenyekiti atazungumzia. Lakini lingine, kipindi hiki sisi tulimwahidi Mheshimiwa Rais tutaungana naye, na sisi kote huko tunatembea nchi nzima, wafugaji wameitika. Naomba mkoa wa Tanga wote waitike, kwa sababu nikisema nisiposema hivyo baadaye tupata nafasi. Baada ya hiyo kusema hivyo, nimkaribishe mwenyekiti wa kanda ya Mashariki azungumze nanyi ili baadaye, lakini hapana, ili tuende kiprotocol. Samahani MC, tutakuteka kidogo. Mwenyekiti wako wa mkoa wa Tanga kuzungumza na mimi namkaribisha, japo ni mdogo kwangu,